Wale wasichana wetu wenye mnafanya kazi Gulf, you need to know this. Mnastahili mjue hii mambo. Nakuwa hapa kila siku napiga story, naongea na nyinyi na make sure mumeshikanisha. Kuna hii story inaendelea kutrend. Mara tunasikia wasichana wetu wamepatana na shida fulani wakiwa wakifanya kazi Saudi Arabia. Mara tunasikia msichana fulani ameshikwa amepiga picha ya bosi wake. Mara tunasikia msichana fulani alitoroka akaenda akakemboi. You need to keep your secret, ladies. You need to keep your secret. Na leo nimekuja kwa hii video niwaelimishe, niwaambie jinsi ya kusurvive kama kadama, jinsi ya kusurvive kama kadama, ukifanya kazi zako za nyumba. Otherwise, before I start my story, please make sure you subscribe and you turn on the notification. Also you put a like ndo video ita. Kwanza, before going far, nataka kuanza na story ya kupiga wallet ya boss wako picha. Unatoa hiyo mentality wapi? Unatoa hiyo nguvu wapi ya kupiga picha wallet ya boss wako? Okay, haina shida, naelewa kuna wasichana wachache wachache wametopoka, yani wameomoka, si kutopoka, I'm sorry for that, wameomoka kwa sababu ya kupiga hizo picha. Wako na ile idea ya kutumia hizo picha after wamemaliza contract yao, wako na hiyo idea. Na kuna wenye akili zao wakipiga hiyo picha wanaanza kushare, alafu after all shida inatokea, pesa ya boss. Unajua ukitoa ile pesa hivi hapa Gulf, you have to know this. Hata ukienda super na hii pay card, hii salary card ambayo tunatumia, ukienda tu kwa super hakuna kuitishwa pin, iko pinless, ni kuweka tu hivi kwa scan, inatoa ile pesa yenye umefanya shopping nayo, then kutokapo pesa yako inakaa dedicated without kuweka pin. That's how ATMs hapa works. But kuna wewe msichana ambaye hujaielewa ya kwamba hizi vitu zinataka a lot of skills, asitaki kubahatishe. Kuna wasichana of course wachache wako na akili ya kucheza na hii mambo na wametajirika kupitia hizi story, lakini kuna mmoja ambaye yeye akidanganywa anafanya tu hivyo, hata huyo anamdanganya pia, yeye hataki kufuatilia sheria ya huko ajue ni analetea huyu msichana. Hiyo story inatoka wapi? Ni ile tu utaki kutumia akili. Kitu ya pili, Keep your secret. Keep your secret. Hakuna mama yako hapa, hakuna papa yako hapa, hakuna sister yako hapa, hakuna relative wako hapa. Hapo ukomboka. Ukomboka na mwenye na wewe hapa ni mtu mwenye hujui, hujaizaliwa na yeye, ajui ile maisha ambayo wewe mwenyewe unapitia before kuje huku. Ile tu akikuona anajua wewe ni wakasi. Akikuona hivi tu anajua wewe umekuja hapa kasi, hakuna kitu kingine, wewe ni kasi tu umekuja. That's why I decided to keep my time aside instead ya kwenda kutembea, niende Doha City, niende kwingine, Nikae hapa social media niwaelimishe, tuishi kama sisters and brothers. Keep your secret. Hiyo ndo point number 2. Point number 1, don't take pictures zozote. Unajua hizo rooms za mabosi wa Saudi ama mabosi wenye wanataka wasichana wa nyumba huwa zinakuwa na CCTV everywhere. Hata sometimes wanaweka hadi place ya bathroom. Keep yourself out of this. Don't try to kufanya kitu ambayo itakuletea, na unajua ukipata shida hakuna mtu atakutetea. Sheria ya huku ina support hawa watu, na tukileta shida wanasema ni akili zetu ambazo hazifanyi kazi, wanatuona tu kama watu wenye hawana nini, hawana akili. So mimi nataka kuongelea, don't mistaken to take a picture illegally. Kama ni picture ya ATM, mbona unaichukua? Itakusaidia nini? Na wewe uko kazi, uko mboko, unakula mshahara yako. Okay, kama utaichukua, ichukue na akili. Tumia akili wakati unachukua hiyo picha. Kitu ya pili ni keep your secret. Mambo ya kwanza kuambia boss wako, unajua mimi kwetu hatukuwa tunajiweza, mama yangu aliomba loan akanifanyia process ndio nikafika hapa. Huyu unaambia ni nani kwako? Loan ambayo unamwambia aliomba, Akakufanyia process. Who cares about it? Wewe umekuja mboka, umekuja kazi. Haujakuja kuonea msamaha ukae kwa nyumba kama yeye. Huyu ni Mwarabu na wewe ni mfanyakazi, wewe ni kadama. Know your destination. Jua destination yako before utopoke maneno. Jua unafanya uko wapi, what is your level? My level is as kandama. My level is as a helper. My level is as a security. Before anza kutopokea watu, jua level yako. Then after ukipata pesa yako, enda ununue visa iko legit ama visa iko sawa, then from there uende ututopokee online. But for now, kama wewe ni kadama, kama wewe uko hapa Gulf unasumbua kama mtu yeyote kama mimi, wacha kutopokea watu siri zako. Keep your secret. Hakuna mtu anajua adio mimi, unajua nikitoka Kenya shule ilinisinya, nikasaa kwanza maisha nikaona imekaa ngumu, nikaona sasa wacha nikuja hapa nifanye kazi na wewe, unisaidie, unijengee wazazi, unisaidie brother wangu akue aende Katari, unisaidie. Hey, who cares? Who cares? Hizi ni stori za mboka. Eh? Hizi ni stori za bunuas. Unaambia watu fanya ile ambayo ilikupeleka huko, kama ni kazi yako fanya. At the end of the month, pata, correct your money, correct your salary. Unajua, ngoja niwaambie wasichana wenye mnafanya kazi, the reasons why your bosses fails to pay you in time. Nataka nirudie, the reasons why your boss fails to pay you your salary in time. Mbona anadelay salary yako? Number one, unakuanga na stories za bunuas. Akikuangalia, your mentality is not working. You are not mature enough to have money. Akikuona anakuona kama mtu mwenye you came here for work. You didn't came here to collect money. Eh? Kuwa mtu wa kumature. You know zile story ambazo unaongea na boss wako. Kama ni kazi, mwite ile majina mazuri. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Unafanya kazi yako? Yes sir. Yes. Yes. Apipi? Yes sir. Kalas. Mambo na story nyingi, hata sasa umepata opportunity, boss wako anakupenda, hata sasa umepata opportunity ya kuanza kuongea, unajua nyumbani kwetu, nyumba kwa kwetu asijengwe hivi. Who cares? I want you to get my point. Kama mshahara yako ina delay na unafanya kazi ya kadama, you are not serious with your work. Take it to the bank. You are not serious with your work. Unajichocha sana, ndio maana mshahara yako ina delay. Unajichocha sana, unajifaharisha miwani, unajichocha sana, ndio maana mshahara yako ina delay. Who cares about your salary? Eh? Who cares about your salary? Fanya kazi yako, at the end of the month collect your money. Hawa watu hawataki kujua kama mshahara unaomba. Na let me tell you one thing. These people, they don't pay you. They wait for you to request for salary. Wanakungoja uwaombe mshahara. Eh? Utatumia njia gani ama mbinu gani kuomba mshahara? Be creative. Have a creative mind. Jua wakati wa mshahara ni wakati wa mshahara. Wakati wa kazi ni wakati wa kazi. I need my money. That's what put me here. Mambo ati oh, unajua usiponipea mshahara kuna mtoto wangu ako mgonjwa, unaanza kupiga give me my money. Kimeniuma, kimeniudhi. Huyu msichana na trend. Eh? Hiyo video nili link leo asubuhi kwa channel. Kama unaweza itazama pia unaweza itazama iko kwa channel. Kuna huyo msichana na trend. Eh? Huyo msichana anafanya mjengo. Imagine unafanya mjengo. Ladies and gentlemen. Mtu unafanya mjengo, umekuja kazi ya housemaid. Lakini juu ya kiherehere kingi kingi kingi, sasa ni mjengo unafanya. Utalipa hiyo pesa ya mjengo. Utalipa hiyo kazi ya mjengo. Hizi kiherehere ndio zinawafanya nyinyi wenyewe hampewi pesa. Unaanza 2 months inaisha, unaanza kupigia agency mwenye alikupeleka huko, oh, hawanilipi, hawataki kunilipa, nimekaa sasa ni mwezi wa pili. Juu ya kiherehere yako, si kitu kingine, ni kiherehere tu uko nayo moto. Wacha na mambo na kiherehere, fanya kazi, kuwa na akili ya kazi, wacha kuwa na akili ya kufikiria sasa niko idle, naweza fanya nini? Wacha kujifanya ukae Idle. Enda hata kwa sink, fanya kazi huko 4 hours. Kuna wengine ambao wanakaanga kwa sink even 12 hours bila kutoka huko. Wanaosha tu hizo vyombo 6 hours, 7 hours, 8 hours, 9 hours. Why? Why? They want to keep themselves busy so that wasijipate wakianza kuambiwa you are idle, you are not working. Sasa ona huyo mwenye anafanya mchengo, huyo ni venye anakuwa idle. Sasa bosi ameona instead ya kuwa idle, hakuna kazi ingine unafanya na kupea mshahara ya bure. Unajua wanaonanga hiyo 1000 ni mingi kwako. Sometimes they don't pay you 1000, they pay you 800. Na kama hujui hivyo, kuna video nilitengeneza pia yenye inaongelea ile mshahara ambayo kadama wa Saudi Arabia wanapata. Unastahili kama hukuitazama, udrop, ingia hapo chini kwa channel, uscroll, uscroll, utaona hiyo video uitazame. Sasa wao wanaona hii pesa wanakupea iko mingi sana. Wanaona the best way ni kukukata ama kukupea kazi mob ndio usikae idle. Sometimes unapata opportunity, unaingia kwa wifi, ndo wewe huyo TikTok, ndo huyo wewe unapiga kelele kwa nyumba, hadi bosi anashangaa, kwani nileta mwimbaji kwa nyumba? Wacha kukaa idle sana. Kama ile kazi yako unaielewa ya kumop, kazi ya kuosha vyombo, enda kwa sink, mop hata 3 hours, calculate, fanya kazi 8 hours, lakini hiyo kazi unaipiga pole pole. Wacha kufanya kazi 1 hour, lakini umefanya kazi ya 12 hours in one time. Alafu unachoka, ukichoka alafu bosi anaingia. Unajua hawa bosi wanakuwa wajanja sana. Anatoka na gari, anaspini gari anaenda. Una akili yako ameenda. Wewe unakimbia kwa kamera unaangalia ameenda. Wewe ndio huyo kidogo umerusha vyombo huko umeingia TikTok. Akikuja kwa kamera anaangalia venye ulifanya wakati alienda. Anajua wewe unakuwa idle. Alafu anakuongeza kasi. Anakuja anaangalia, anakwambia no finish, no class. Okay, kai. Yara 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 yara. Anakupeleka nje anakwambia uclean your compound. Na hii summer, na hii summer. Watazamaji, my ladies in Saudi Arabia or my ladies in Gulf countries, please do something important. Kiherehere mingi wachia airport. Mambo ya kuonyesha au watu unajua kazi, wewe ndio kuna nguvu, wewe ni msichana umekuwa. Unajua wakikuona wanaona ulikuwa unasumbuka. Ukianza kuchapa mchanga wanaona ulikuwa unasumbuka. You don't show up or show off your life. Ati wewe wacha kujionyesha ulikuwa unateseka ndio ukakuja huko. Don't show where your life level. Kuwa tu kama wao. Eh? Kuwa tu uko tu. Na kama ni kitu hujui, wacha kusema hujui. Kama ni gasi iko hapo, hizi gasi unajua kama ni hiyo gasi, wakati anakuambia ufungue, mwambie unajua sisi Kenya tunatumia gasi kama hujui, wacha kumwambia sijui, mwambie Kenya sisi tulikuwa tunatumia gasi kama hii. Sasa hii ni different. Unajua huyo bosi hajui Kenya mnatumia gas iko aje. Chui ni Gulf au huko ni Kenya Africa. Atakuamini yenyewe ni ukweli na atakusaidia kufungua. The following day utajifungulia. Kama ni kupika hiyo semolina, kama ni kupika hizo macucumber, mwambie wewe kwenu ulikuwa mnapikiwa na wazazi, ama wazazi ndio walikuwa wanapika. Ama wewe mwambie, hata wazazi kumwambia ni wazazi walikuwa wanapika. Mwambie nyinyi mlikuwa mnazoea mnapika na hizo maganda. Haujui hamkuwa mnasitoa kwa sababu nyinyi maganda mlikuwa mnakula. Mwambie mlikuwa mnakula. Yeye atakusaidia kutoa hizo maganda. Atatoa mbili tatu kutoka huko ushikanishe. Ladies, I wish nikuwe na opportunity mingi tukuwa hapa tunaongea mshene, mshene, mshene. Hata I think for now nimekuleta mahali fulani, nimekuchanua mahali fulani kiasi. But ukiendelea kunifollow nitakuwa tunakuchanua pole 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 hadi upande huko juu. Otherwise, please, I know you like me, I know you love me. Show me through subscribing, liking and dropping a comment. Otherwise, let me wish you all the best.